Habari za leo mwana SnS, kama ilivyoada huwa ninakuijia na ripoti, makala na habari mbalimbali za kimataifa. Leo ninakuletea ndege za kivita. Lakini sio tu ndege, ni ndege ambazo zinatumika kwa majukumu mbalimbali katika uwanja wa kivita ama katika vita ama na majeshi mbalimbali ya nchi zilizoendelea duniani. Wengine huziita fighter jets ama ndege za mapigano. Vita vya kisasa vimebadilika sana. Ukikaa ukaangalia kuanzia miaka ya mwaka 1945 wakati vita vya pili vinakaribia kuisha. Ukikaa ukaangalia na ni mwaka huo huo ndio vita vya pili vya dunia viliisha. Lakini ukikaa ukaangalia miaka zaidi ya 4 ambayo vita hivi viliweza kupiganwa, ukiangalia vita hivi ndio ambavyo viliamuliwa sana na nguvu ya angani. Wanasema air superiority, yani una nini angani? Inamaanisha ukiwa una ndege ambazo ziko imara zinaweza zikatoa support kwa vikosi ambavyo vipo chini. Na support hiyo inakuwa ni kwamba ndege hizi ambazo ziko juu zinaweza zikashambulia maeneo ya adui, na hivyo vikishambulia maeneo ya adui vitamfanya adui achanganyikiwe, na hivyo kusaidia vikosi ambavyo vinakuwa ardhini kuweza kupata ile advantage ya ardhini na kuweza kusonga mbele, na hiyo mara nyingi huwa inakuwa inachangia katika ushindi ule wa ardhini. Ndio maana tukasema kwamba vita vimebadilika, sio vita vile vya miaka ama vya miaka 1920 kama ambavyo vita vya kwanza vilikuwa vinapiganwa, lakini kuanzia vita vya pili mambo yakaanza kubadilika. Ndege za kivita zikaanza kuchukua nafasi kubwa sana na kuweza kufanya kubadilisha kabisa ule muktadha mzima wa upiganaji wa vita. Sasa katika ripoti hii ya leo ninataka nikuelezee aina za ndege. Pengine utakuwa unasoma huko ama utakuwa unapitia pitia ama unasikia, na unaweza ukawa kuna majina unayasikia akawa anakuchanganya sana. Sasa katika ripoti hii mpaka namaliza, nadhani utakuwa ushaelewa kiundani ndege zinakuwa zinasemwa kwa majina gani. Uhitaji wa majina ya ndege ama mgawanyo wa ndege ziitwaje hizi ndege za kivita umegawanyika. Wengine wanaweza wakagawanya wakaita kwa kizazi, yani generation, lakini wengine wanaweza wakagawanya ndege ikaitwa kutokana na majukumu ya ndege hiyo katika uwanja wa kivita ama katika anga ile ya mapambano. Kwanza kabisa tuangalie, unapoongelea ndege za kijeshi unaongelea mataifa kama vile Marekani, unaongelea Urusi, hao wakiwa vinara kabisa. Sijataja Israel pamoja na kwamba ina jeshi kubwa la anga na unaweza ukasema ni moja ya mataifa ukiongelea jeshi la anga lenye ubora na lenye ndege nyingi, Israel huwezi ukaacha. Sijawataja kwa sababu Israel wenyewe hawatengenezi ndege, wenyewe wanategemea kwa Marekani. Kwa hiyo kuna Urusi, lakini pia kuna China. China wamekuja kwa kasi sana. Urusi wenyewe wanakuwa na ndege zao zile zinajulikana kama Sukhoi, lakini wana ndege kama vile MiG. Na ukitoka hapo unakuja Marekani, wao wana hizo F-35s, wana F-22 Raptor, wana F-16s, wana F-14s na ndege nyingine nyingi sana ambazo Wamarekani wanakuwa nazo. Hawa wenyewe wanakaa katika daraja moja na nchi ya Urusi, pamoja na kwamba Marekani wanazalisha ndege nyingi sana, lakini Warusi nao wana ndege ambazo zinaenda kwa ubora ule ule. Lakini ambao wamekuja kwa kasi katika miaka hii miongo michache iliyopita ni Wachina. Wachina wameweza kuja na kasi sana na wametengeneza ndege nyingi sana. Ndege zao zenyewe ndo zile zinaitwa kama Chengdu Air Fighters, ambazo kuna ile J-20, lakini pia wamekuja Wachina wanakuja na ndege nyingine nyingi sana. Sasa ukitoka hapo kuna Wafaransa ambao na wenyewe nitawaweka wanne wakiwa wameachwa mbali kabisa na wenyewe wanakuwa wameachwa mbali kabisa na nchi ya China pamoja na Marekani pamoja na Urusi. Wenyewe wana ndege zao zinajulikana kama Rafale Air Fighters, ambazo Rafale zinakuwa zinatengenezwa na kampuni hiyo hiyo ya Rafale nchini Ufaransa. Lakini kuna ndege nyingine kama Eurofighter Typhoons ambazo zinakuwa zinazalishwa kwa ushirikiano huko nchini Uingereza. Nataka sasa tuangalie ndege hizi zinakuwa zinagawanywa katika makundi gani. Nilianza nikasema kundi la kwanza ni kugawanya kutokana na kizazi. Kuna kizazi cha kwanza ambacho kizazi hiki cha kwanza ama unaweza ukasema first generations. Hizi ni ndege ambazo zilianza mnamo miaka 1940 mpaka mwaka 1950. Na hapa ndo tunaweza tukasema ndege ndo kizazi cha kwanza, ndege zinabuniwa buniwa. Wakati wa vita vya pili vya dunia, Ujerumani alikuwa na ndege, Japan alikuwa na ndege, Waingereza. Na ndege hizi zilikopo tunaweza tukasema hazikuwa na teknolojia kubwa kwa sababu tunafahamu miaka hiyo, lakini zilikuwa zina kasi kubwa, zilikuwa zina ufanisi, zilikuwa zina uwezo, Zilikuwa zinabeba bunduki tu za kawaida, lakini pia zilikuwa zina uwezo wa kudondosha mabomu. Na avionic zilikopo ni zile tunasema avionic ni ile mifumo ya uendeshaji ndege, ikiwa ni mifumo ile ya kawaida kabisa. Ndege hizi ni kama ndege ya Messerschmitt ME 262, au ni Wajerumani bila shaka. Kulikuwepo kuna Lockheed P-80 Shooting Stars. Unaweza ukaona miaka hiyo ya 1950, Wajerumani unaweza ukasema ndio kama walikuwa wako juu pamoja na hiyo huo mfano nilokutajia wa Lockheed. Lakini ukija ukaangalia Warusi kipindi hicho hakuwa vizuri sana, lakini Wajerumani walikuwa vizuri, wa Marekani hivyo. Unakuja kizazi cha pili sasa ni miaka 1950 mpaka mwaka 1960. Hapo sasa utaona Warusi wataingia. Wamarekani kama kawaida washapata kasi kwa sababu wameshinda vita vya pili vya dunia, Warusi wameshinda. Huku kuna Marekani ya ukapitalisti, huku kuna Urusi ya usoshalisti ama tunasema communism. Warusi tayari wana ile jamhuri ya Usovieti, kwa hiyo lazima wakawa wanapambana nao kuja na mifumo mbalimbali. Ndio haya tunaona mabomu mpaka leo. Wa Marekani nao wakawa na program mbalimbali, mipango mbalimbali ya kujiimarisha kisilaha. Sasa hizi zikapatikana ndege za kizazi cha pili miaka hiyo ambazo zilikuwa zina kasi ya juu zaidi ya sauti, supersonic. Zilikuwa zina mifumo ya rada ambayo rada iliyoboreshwa tofauti na kizazi cha kwanza. Zilikuwa zina makombora yale ya kuongozwa ya awali ambayo hayakuwa na teknolojia kubwa, lakini angalau yalikuwa na uwezo wa kuongozwa kwa sababu ndege zilikuwa zina rada. Mfano wa ndege hizi ni kama MiG 15 pamoja na F-86 Sabre. Sasa tunakuja kizazi cha tatu ambacho ilikuwa ni miaka 1960 mpaka miaka 1970. Hiki unaweza ukasema ndo, kabla sijaelezea hii, hivi vizazi viwili vya mwisho ni obvious kabisa haviwezi vikawa vinatumika mpaka sasa hivi. Yaani baada katika kijeshi huwa kuna ndege vifaa mbalimbali huwa vinatumika, lakini baada ya muda vinakuwa phased out, vinakuwa vina muda wake wa kutumika, labda miaka 20, miaka 15 vinakuwa phased out. Kwa nini? Kwa sababu teknolojia zinabadilika sana na hivyo vinakuwa vimepitwa na muda wake, lakini pia hata matumizi labda vimetumika sana, kwa hiyo vinakuwa toleo lile linakuwa halihitajiki tena. Lakini hiki sasa kizazi cha tatu ndo hicho cha miaka 1960, 1970. Ndege hizi za third generation zilikuwa zina ustadi mkubwa wa kusafiri, rada ambayo ni bora zaidi, lakini pia ziliwezeshwa uwezo mkubwa zaidi wa kushambulia ardhini. Mfano ni kama MiG 21 ambayo MiG ni Warusi hao. Sasa hivi Warusi tutaweza kuwaona sana kuanzia kizazi cha pili, cha tatu, cha nne mpaka sasa hivi ambapo wao wapo pamoja na Marekani. Lakini sasa utakuja sasa utaona pia kwapo kuna Marekani, kwapo kuna F4 Phantom ya pili. Unakuja fourth generation fighters ambayo ni mwaka 1970 mpaka mwaka 1990. Hapa sasa ndege hizi zilikopo zina uwezo wa juu zaidi na ambazo nyingi zimeanza kutumika sasa mpaka sasa hivi zimekuwa zinatumika. Ndege hizi sasa unaweza ukasema hata F-16 ile tunayoijua Fighting Falcon ya Marekani imo humo. MiG Foxhound ile inajulikana kwa jina hilo kama na NATO MiG 29 mpaka sasa hivi imo. Dassault Mirage F2 mpaka sasa hivi imo. Hii hapa inakuwa ni ndege ambayo Ulaya huko imekuwa inatumika. Sasa tuangalie teknolojia gani hizi ndege zilikuwa zina uwezo teknolojia gani? Kwanza ni rada za hali ya juu, rada zenye uwezo mkubwa sana ndege ambayo inakuwa nayo, lakini pia unakuja udhibiti ule wa ndege ambao unakuwa ni udhibiti mkubwa sana, yani uimara wa ndege ikiwa angani. Lakini pia unakuja kuna makombora haya tunaita BVR ambao unaweza ukaita ni kirefu ni Beyond Visual Range, ambayo ni makombora ambayo yanaweza yakashambulia mbali na uono wa macho wa rubani. Yani pale rubani anapoweza akaona mwisho labda ni kilomita 1, makombora haya yana uwezo wa kushambulia hata kilomita 100 mbali na rubani alipo. Ina maana yanamfanya rubani anakuwa salama zaidi. Lakini si makombora ya kushambulia ardhini. Kuna makala yake nitakuletea kuongelea haya makombora tu. Haya yanakuwa ni makombora ya kushambulia angani kwa angani, labda rubani aweze kushambulia ndege nyingine, ambayo yanakuwa ni makombora yenye ubora sana ambayo Warusi wanayo, lakini pia Wamarekani nao pamoja na NATO nzima wana makombora yao ambayo yanajulikana kama makombora ya AIM. Kuna AIM nyingi sana, kuna AIM Amran M120 ama unaweza kusema AIM 120, ambayo hiyo AIM 120 yenyewe inaweza ikafika hadi kilomita 100. Lakini kuna AIM Sidewinder ambayo ni kombora maarufu sana. Kwa hiyo hayo ni makombora ya BVR. Urusi nao wanayo R77, China wanayo PL15. Ni makombora ambayo ni muhimu sana katika uwanja wa kivita. Lakini sasa unatoka hapo unakuja sasa kizazi cha tano ambayo unaweza ukasema ni na kabla sijafika kizazi cha tano, kumradhi, si kuna ile mifano ya ndege ambazo ziko kwenye kizazi cha nne ambayo kuna Eurofighter Typhoon nilitaja, lakini pia mbali na hiyo Eurofighter Typhoon na zile nyingine nilizozitaja kama vile F-16 Fighting Falcon, MiG-29, lakini kuna Dassault Mirage ambayo na yenyewe nilitaja, Dassault Mirage F2. Sasa tunakuja kuna hiki kizazi cha katikati ambacho kizazi hiki kinakuwa ni wanasema ni 4.5 generation, yani kinakuwa katikati ya kizazi cha nne na kizazi cha tano, ambacho sasa hichi kizazi cha nne na nusu ni kizazi ambacho tunasema kilikuwa kina ndege mbalimbali kama vile Eurofighter Typhoon zilizoboreshwa, lakini FA-18E ndo hii ambayo zilipata ajali siku kadhaa zilizopita, ambayo iliweza kushambuliwa wakati inarudi na Gettysburg, ambayo ni mfumo wa ulinzi ni ile meli ambayo mifumo yake ya ulinzi iliweza kushambulia ndege hii huko katika Bahari Nyekundu, ambapo habari hii iliripotiwa kwamba ndege hii wakati inarudi mifumo ile ikahisi labda ni adui na kuweza kushambulia labda kombora na namna gani nyingine. Lakini sasa ziko matoleo mawili ndege hizo, huwa kuna FE-18E na FE-18F. Ile 18F ndo inakuwa sasa ile Super Hornet ambayo ndo iliweza kudondoshwa. Lakini pia kuna zile ndege nilizozitaja za Rafale ambazo zinakuwa za Ufaransa. Hizi zinaingia kwenye kizazi hiki cha nne na nusu ambacho ni kizazi cha ndege kuanzia mwaka 1990 mpaka mwaka 2000. Sifa zake ni ubora, zinakuwa zina bora zaidi ya zile zikiwa zina sensors za hali ya juu, lakini pia zina sifa zile za stealth, yani kutokuonekana. Hazione, huwezi ukasema zina stealth kabisa ile 100%, lakini zina uwezo kidogo wa kujificha zisionekane na mifumo ya rada ya adui, lakini pia zina silaha ambazo zimeboreshwa zaidi. Kwa hiyo zinakuwa zina ubora kidogo, na mara nyingi hizi zinakuwa ni zimeboreshwa kutokana na zile za kizazi cha nne, yani zile zilizokuwa kizazi cha nne zinaboreshwa zaidi, ni kama toleo jingine. Unakuja kizazi cha tano ama fifth generation. Kizazi cha tano hiki sasa ndicho ambacho kinatamba mpaka sasa hivi, ambacho kinaanza miaka 2000 mpaka muda huu. Unaweza, ndio maana tunakuwa tunatumia ile kauli ya kusema ndege za milenia ama ndege za karne ya 21, kwa sababu karne tulianza kuhesabia mnamo miaka 2000, na tunafahamu miaka 2000 mambo mengi yalibadilika kiteknolojia. Teknolojia nyingi sana ziliweza kubadilika, teknolojia za mawasiliano, interneti na vipi. Yani ukirudi nyuma miaka ya 90 huko mambo ya dunia kama ilikuwa kizani, lakini mabadiliko ya teknolojia makubwa sana ni mwaka 2000 kwenda mbele. Kwa hiyo unaweza kuona hata hizi ndege lazima zitakuwa zilibadilika sana. Sasa hiki kizazi cha tano ambacho tumekuwa nacho mpaka sasa hivi ndio kuna hizi hii tunaita stealth technology. Ndege zimekuwa zina stealth technology ama teknolojia ya kutokuonekana, yani zinanyonya ile mionzi ya rada. Kwa hiyo badala ile rada inavyopiga kuangalia kama mionzi ya kutokea ardhini inavyopiga kuangalia kama kuna kitu juu, ndege hizi zina uwezo wa kunyonya na zinakuwa zina rada signature ndogo, kwa hiyo hazirudishi chochote, rada inakuwa haioni vizuri. Na ndege hizi pia zina avionics ambazo ni teknolojia zile, mkusanyiko wa teknolojia za uendeshaji wa ndege zenye uwezo wa hali ya juu, lakini uwezo wa vita vya mtandao ama tunasema uwezo wa zile vita vya kielektroniki ama tunasema electronic warfare, yani zina uwezo wa kujam, umeona, lakini pia zina uwezo wa kuhimili hivyo. Lakini ni ndege ambazo zina kasi pia ambayo ni kubwa zaidi. Ndege kama hizi ni kama ile ndege tunasema F-22 Raptor. F-22, ukishaongelea ndege F-22 Raptor ni ndege hilo ambalo linakuwa lina uwezo mkubwa sana, na F-22 Raptor ndio ndege ambayo Wamarekani kutokana na kuona ina gharama kubwa, nitaiandalia makala yake hii nayo, wakawa wameamua waje na hii ndege ya F-35. F-35 ilikuja baada ya F-22 kuwa ina gharama kubwa na kuona hii inatugharimu, lakini haimaanishi kisa kuna F-35 labda F-22 sio bora. Hapana, F-22 ni ndege moja bora sana, na hata ukiangalia F-35 ni kama imemimic, yani imechukulia sifa, imechukulia muundo wa F-22. Sasa Hapo unakuja F-35 zote kwa sababu F-35 ziko A, B na C, lakini unakuja nayo inaingia humu, nimeshasema. Lakini kuna hii ambayo imekopo inajulikana kama Su-57. Su-57 wengine wanaita Felon. Hilo Felon linakuwa ni jina la NATO, lakini unakuja na yule nilomsema J-20 Chengdu, ambao hawa wanakuwa ni the Mighty Dragon jina jingine, ndege hizi za China J-20. Sasa ukiangalia hizi ndege zote ni ndege hizo ambazo kwa mfano ukiangalia hii Su-57, ukiangalia F-35 ni ndege ambazo zina uwezo mkubwa sana wa ile stealth technology, na hii ndio sifa kubwa kabisa ya ndege za kizazi cha tano ama fifth generation fighter jets. Unatoka hapo unakuja kwenye hiki unasema kizazi cha sita. Hiki sasa ama sixth generation ndiyo kipo kwenye mwendelezo, ambapo siku chache zilizopita China kuna ndege alizirusha na dunia nzima. Na sasa nadhani SnS kwa moja ya media za kwanza kabisa duniani, maana sio kusema labda ni Tanzania, duniani kuweza kuripoti habari hii, lakini baadaye ikawa imesambaa sana. Media nyingi kubwa zimeripoti kwamba Mchina ameshafanya breakthrough, ameingia kwenye teknolojia ya kizazi cha sita tayari, kwa sababu hii ilikuwa in development. Umeona Marekani wako na wenyewe wanafanya development ya teknolojia hii, ambapo wana mradi wao unajulikana kama NGAD, Marekani wenyewe, ambaye kwa kirefu tunasema ni Next Generation Air Dominance ama utawala wa anga kwa kizazi kinachofuatia, ambao ni huu mpango ndo ungekuwa ni mpango ambao ama ni project ambayo inawekewa hela nyingi, wa Marekani wakitaka kwamba wawe wana ndege ambazo zitaweza kuirithi ile ndege ya Lockheed Martin F-22 Raptor, ambayo ndege hii iwe na uwezo mkubwa wa kizazi cha sita, ndo hiyo wakiwa wanamaanisha, lakini pia ziwe zina sifa mbalimbali ikiwemo uwezo wa kwenda hata bila kuongozwa na rubani, lakini pia huwe una uwezo wa sifa nyingine nyingine nyingi ikiwemo kuweza kufanya udukuzi katika ndege nyingine na mambo mengine mengi ikiwemo teknolojia hii ya kisasa ya akili bandia AI na mambo mengine mengi sana ikiwemo ndege ziwe zina uwezo wa silaha zile za mionzi, ambako kunakuwa kuna silaha za laser beams ambazo silaha hizi zinakuwa zinapiga kwa kutumia mwanga ambao ni mkali sana, unaweza ukalipua na kusababisha madhara makubwa ambayo tu yanaweza kusababishwa na kombora, kama ambavyo kombora linaweza likasababisha. Na ni teknolojia hii ya laser inakuwa ni ya hatari sana kwa sababu kumbuka mwanga una kasi kubwa, pengine hata kombora. Kwa hiyo unaweza ukaona teknolojia hii inasemwa pia inaweza ikawekwa kwenye ndege hizi. Lakini pia ndege za kizazi cha sita zinakuwa zina teknolojia ya stealth iliyoboreshwa kuliko ile ya mwanzo. Lakini pia ndege hizi ziwe zina uwezo wa kutoa lile drone swarms, ama unaweza ukasema kuweza kutoa kundi la ndege zile zisizoendeshwa na rubani nyingi, hata ndege labda 100, ndege 200 na zikaenda kushambulia. Yote haya nasema kuwa kwenye ndege za teknolojia ya kizazi cha sita. Nilisema Marekani wamekopo na mradi wao wa NGAD, lakini pia Uingereza wamekopo na mradi wao wa Tempest, lakini pia na huu Tempest unaongozwa na BAE Systems ambao pia ni kampuni ya Marekani, lakini pia kampuni ya Rolls-Royce ipo kwenye Tempest pia. Na mradi huu ni lengo ni kuitengenezea serikali ya Uingereza ndege zenye uwezo wa kizazi cha sita, yani six generations fighter. Lakini pia kuna FKS ambao huu ni mradi wa Ulaya nzima. Ina maana miradi hii inakuwa inawekewa pesa nyingi ili kuweza kufikia, kuweza kufanya uzalishaji, na makampuni yanakuwa yamekula zabuni ili kuweza kuzalishia ndege hizi, kuweza kuzalishia serikali hizi ndege hizo. Na ukiangalia Marekani, wao ni mpaka mwaka 1930 wanatakiwa, inaweza ikawa na 35, 33, wao wameanza kuwa na ndege hizi. Lakini kama nilivyosema ilikuwa ni surprise kuona ndege zile zimerushwa na Mchina, na watu wengi wakashangaa wakasema, wakahoji kwamba pengine Ali Masubi anatudanganya kwamba inakuwaje Mchina mapema yote hii awe ana ndege hii wakati wa Marekani wana mindege kama B2 na mindege mingine mingi ambayo tunajua ina stealth na nini, lakini sawa ina hiyo, lakini kufikia sifa ya kizazi cha sita bado. Na ndio maana watu wakahisi pengine Mchina hichi alichokionyesha pengine tayari ameshafikia kizazi cha sita, kwa sababu kama ndege kama ile kuipaisha katika dunia ya leo huwezi ukaipaisha kwa teknolojia ile ile ambayo tayari Mchina anayo. Na tunajua kwamba mataifa haya Marekani, Urusi, China Acha, ni Marekani, ni mataifa ambayo yamekuwa actively, yani kwa juhudi zote yapo kwenye ndege za kizazi cha tano na yamefanikiwa. Ina maana ndege zitakazotoka mpya zitakuwa zina kizazi cha sita, lakini Mchina akawa ametusurprise na ndege hii. Ndio maana dunia nzima wachambuzi wengi wa silaha tukawa tumehisi pengine tayari Mchina amefanya breakthrough na ameingia kwenye ndege za kizazi cha sita. Sasa tumetoka kwenye hiyo ya kizazi, utakuja utakutana na ndege inaweza isiitwe kwa kizazi, ikaitwa tu majina mengine, labda mtu ukashangaa na kwambia ikaitwa tu multi role, ukaambiwa labda ndege fulani labda F50, F22 multi role air fighter, ukajiuliza hii multi role imetoka wapi? Mara kizazi, mara multi role, mara multi role, au ukakuta labda ndege imeitwa Navy Fighters, ukashangaa labda ndege fulani Navy Fighter, ukakaa unajiuliza hii inakuwaje? Kwa hiyo ndege pia inaweza ikaitwa kulingana na majukumu yake na uwezo wake, na hapo una majukumu ya kwanza ambayo ni air superiority ama ndege za utawala wa anga. Yaani ndege hizi kazi yake ni zimetengenezwa jukumu lake hapo sasa uangalie kizazi, ni kutawala anga kwa kuzishinda ndege za adui. Yaani ndo zimetengenezwa hivyo. Ambapo sasa kuna F-22 kwa Marekani, lakini pia kuna Su-35 kwa Urusi. Ni ndege ambazo zinakuwa zimetengenezwa special kwa ajili ya ama mahsusi kwa ajili ya kuzifanya tu ziweze kutawala ndege nyingine za adui. Na hapa sasa ina maana ukiongelea ndege hizi hamna cha F-16, hamna sijui cha Su-22. Utakapoongelea F-22 ama ukiongelea Su-35 zinakuwa ni ndege ambazo zina uwezo mkubwa sana. Huwezi amini, kwa mfano Russia ana Su-57, lakini pia kuna hii ya Marekani F-22 Raptor. Kuna sifa ambazo pamoja na Su-57 kuwa kwamba ni ndege ambayo ni tunasema ina uwezo mkubwa, lakini zipo sifa ambazo hii F-22 ya Marekani Raptor inaizidi Su-57 ya Urusi. Kwa hiyo hizi ndege zinakuwa zina jukumu hilo ama zinakuwa zina category ama mgawanyo huo, zinaitwa ndege za kutawala anga. Lakini mbali na hivyo kuna ndege ambazo zina kazi, yani ndege za kazi nyingi ama unasema multi-role fighters. Ndege hizi zinaweza zikatumika kutekeleza misheni mbalimbali ikiwemo misheni za mapigano ya angani pamoja na mashambulizi ya ardhini. Kwa hiyo ndio maana zikaitwa multi-role fighters, kwamba inaweza ikashambulia angani, humo humo angani ikapigana, inaweza ikashambulia ardhini, pamoja na kuwa na misheni nyingine za kijeshi kama vile kuchunguza, kufuatilia adui ikiwa katika anga za mbali, yani isifanye mashambulizi yote, ifanye tu kazi za uchunguzi. Na ndege hizi ni kama F-16 Fighting Falcon, lakini pia kuna Dassault Rafale ambayo inakuwa ni ndege za Ufaransa hizi. Mbali na hivyo kuna ndege ambazo zinaitwa interceptors, ambayo jukumu lake sasa ni kutafuta na kuharibu mabomu au mabomu ya adui, yani ardhini, lakini pia kuweza kushambulia makombora, yani kutoa msaada katika mifumo ya ulinzi. Ndio maana mara nyingi mifumo ya ulinzi ya ardhini inaweza ikatajwa, lakini ndege pia huwa zina mchango mkubwa sana katika ulinzi wa anga, hasa panapokuwa pana shambulizi la makombora kuifuata nchi fulani. Nakumbuka yale mashambulizi ambayo yalifanywa kutokea Iran kwenda nchini Israel ya makombora. Kama watu wanakumbuka vizuri, moja ya vitu vikubwa ambavyo vilisaidia katika kuyadondosha baadhi ya makombora ilikuwa ni ndege hizi za kivita ambazo zilikuwa zinashambulia pia makombora hayo, lakini pia ndege inaweza ikashambulia hata drones. Kwa hiyo ndege hizi zinakuwa zina umuhimu sana katika ulinzi wa anga, na ndio maana kama nilivyosema kuna ndege ambazo zina uwezo huo, ndio maana zinaitwa interceptors. Ndege kama vile MiG-25, F-16 Delta Dart zina uwezo wa kufanya kazi hiyo. Lakini pia sio tu kushambulia hayo makombora labda yakiwa yanakuja, pia zina uwezo wa kutafuta, yani zina uwezo wa kuscan, zimewekewa uwezo huo kamera hizo na mifumo mingine ambayo ina uwezo wa kuscan, kutafuta hayo mabomu ambayo yanakuwa yako ardhini na kuweza kuyashambulia mabomu ambayo yanakuwa yapo kwa adui. Mbali na hivyo, kuna ndege ambazo zinajulikana kama ground attack ama ndege za mashambulizi.
Ndege hizi huwa kazi yake ni kushambulia ardhini na kutoa msaada kwa vikosi vya ardhini, ambapo ndege nyingi sana zinaingia katika kategori hii, ikiwemo ndege kama Sukhoi 34, 35 na ndege kama vile A-10 Thunderbolt. Ndege hizi zote zinakuwa na uwezo wa kusaidia ama kutoa support kwenda ardhini, ikiwemo pia J-20. Daraja jingine la uhitaji wa ndege ni naval fighters, ama ndege za mapambano ya baharini ama mapambano ya majini. Kazi yake huwa ni kufanya kazi kutokea kwenye meli za kubeba ndege. Tunafahamu kuna yale mameli ambayo yanabeba ndege, hasa Marekani ndio wanazo nyingi, wakifuatiwa na China ambazo wanazo sasa hivi ndege wana tatu, lakini wameingiza ndege meli za kubebea ndege wana tatu, lakini wameingiza meli nyingine siku kadhaa zilizopita ambayo itakuwa ina uwezo zaidi wa kubeba drones na ndege kadhaa pamoja na helicopters. Sasa ndege hizi tunasema meli hizi zinakuwa zina uwezo wa kuoperate zenyewe hata kama ziko mbali sana na nchi, na zile ndege ambazo zinakuwa zipo ndani ya meli hizi ndio ambazo zinaitwa naval fighters ama ndege za mapigano za majini, ambazo ndege hizi ni ndege kama vile FA-18 Hornet, ambayo sasa hii Super Hornet ndo ile sasa ambayo ilitunguliwa ikawa na mfumo ule wa ulinzi. Unaweza ukaona inaingia kwenye daraja hili, na kweli ilikuwa inafanya operation ikiwa katika meli lile la kubebea ndege la Kimarekani. Lakini pia kuna ndege kama Dassault Rafale M ambayo ni kama nilivyosema hii ya Wafaransa. Hiyo nayo ni ndege ambazo zina uwezo huo. Mrusi hatumweki sana kwa sababu hajawekeza zaidi kwenye ana meli moja tu. Kwa hiyo Mrusi yeye hajawekeza zaidi kwenye mameli hivi, amewekeza zaidi kwenye masehemu mengine. Lakini wa China ndege kama J-20 ina uwezo wa kuingia na kukaa kwenye meli hizo za kijeshi. Daraja la mwisho ni daraja ambalo tunasema ni la stealth fighters. Daraja hili la ndege linawekwa kutokana na zile ndege ambazo zinakuwa zina uwezo wa kujificha, yani zinakuwa zinatumia teknolojia ya stealth kuepuka kugunduliwa na rada za adui. Yani ndege ikiwa angani isiweze kugunduliwa na rada za chini, yani inaweza ikakaa angani lakini huku chini mifumo ya rada inashindwa kuiona ile ndege kwamba angani kuna ndege ipo. Na hii inawezekanaje? Kwa sababu kama nilivyosema, rada inatuma mionzi iende juu. Ile mionzi itakapokutana na kitu chochote, rada itaweza kugundua kwa sababu mionzi itarudi. Kwa hiyo rada itagundua kwamba angani kuna kitu kipo. Sasa ndege hizi zimewekewa uwezo maalumu wa kuweza kunyonya hii mionzi, ikiwemo aina ya material ambazo zimetengenezewa. Inakuta zinatumia material wanasema ni composite materials, yani katika ile body ama katika ile tunasema fuselage ya ile ndege kuna material maalum ambayo ndiyo ambayo inakuwa imezunguka ndege ile. Kwa ile material hairudishi, inakuwa inanyonya kiasi kikubwa cha mionzi ya rada, na ndio maana hii tunasema inakopo haionekani kwenye zile rada za chini. Kwa hiyo sasa hizi ndege ambazo zimewezeshwa ama zina uwezo huu ndo kama hizo F-35 Lightning II, lakini kuna Chengdu J-20, lakini pia kuna Su-57 ambayo kwa jina la NATO unaweza kusema ni Felon. Ndege hizi sasa ndio zinaanguka kwenye hiki tunasema kwenye hii jamii ama kwenye hii kundi la ndege za stealth fighters ama ndege zenye uwezo wa kutokuonekana. Kwa hiyo ndugu yangu, bila shaka utakuwa umenielewa kwa kiasi kikubwa na utakuwa umefahamu ndege zinaitwaje ama makundi ya ndege yamekaaje. Kwa hiyo kwa hii ripoti ama hii makala ambayo nimekuandalia, bila shaka kuanzia leo litakapokuja swala lolote la ndege, jina lolote ndege itakaloitwa, utakuwa umeshaelewa kizazi cha tatu, kizazi cha nne, kizazi cha tano kina maana gani, au haya majukumu yanakuwa yana maana gani. Ni majukumu tu ambayo watu wanakuwa wameweka ama ni majina tu ambayo watu wanakuwa wameweka kutokana na mazingira ama majukumu ndege hiyo ambayo inatakiwa ifanyie kazi.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.